Makadirio yako na mada yangu ndo maana nimeona ni vyema zaidi kwa sababu makadirio ya umri wako na mada yangu vinaenda mle mle kabisa, yani vinalenga mule mule. Kwa sasa hivi watoto 2000 bwana, mmejikita kwenye mapenzi ya sasampa. Yaani kila mtu kimapproach anakwambia sasampa. Sasa sisi hatuelewi maana ya sasampa na hatuelewi michezo kama hii au maneno ya sasampa, huwa mnamaanisha nini sasampa?
Sasampa kwa sisi watoto wa kike tunamaanisha ni hela. Na hela hii yani imekuwa ina majina mengi, yani utasikia sasampa, mara segerumpa, mara pempe, wadia, hivyo yani ili tu kunogesha hela.
Na kwa nini watoto 2000 kwa sasa hamna mapenzi ya hisia, mna mapenzi ya sasampa? Labda mnakuwa mnafikiria nini zaidi?
Kusema ukweli, yani kwa maisha ya sasa pesa ndo kila kitu. Hakuna hisia bila pesa.
Mambo ya sasampa.
Yeah, sasampa.
Kwa hiyo mnaamini kwamba mwanaume asipokuwa na sasampa inakuwa ni ngumu sana kuingia naye kwenye mahusiano.
Kweli kabisa. Sasa mtu ana sasampa unaenda kuishi naye ili iwaje? Utakula nini? Utavaa nini? Kwa sababu mtu umepita sehemu labda huko na mpenzi wako, umetamani kitu fulani. Lakini kama ndio hivyo sasampa hana, unafanyaje sasa? Mtoto watu ni fubai. Sio kweli.
Ina maana nyinyi kwa sasa hamuwazi kwamba mapenzi ya hisia ambayo mnatengeneza labda familia, future ya baadaye. Nyie lengo lenu ni kwamba mnahitaji wanaume wenye sasampa.
Yeah. Hata akiwa ni babangu mimi kumzidi, sawa. Ili mradi tu awe na sasampa.
Inakuwa poa sana.
Yeah.